Mimi ni mtoto yatima. Ayayayayaya. Nasema kuna Mungu. Nikasema kuna Mungu. Nikasema kuna Mungu.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa. Nikasema kuna Mungu. Mungu ambaye anaweza kukutoa kwa mavumbi na akuinue palipoinuka, akuinue ukule na mfalme, akuinue ukule na wafalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo mtoto yatima saa hizi amelipiwa school fees pale Catholic University. Sasa naendaga kulala, naambia Mungu, mtoto yatima alale vizuri, mtoto yatima akule mzuri, mtoto yatima akawe tumbo mzuri, kwa sababu kuna Yesu, kwa sababu kuna Mungu ambaye aweza kukuinua na atoa aibu yako. Kuna Mungu ambaye aweza kukuinua mpaka adui zako washangae. Ili niweze kumaliza, kuna wakati nilitoka Marsabit nikiwa tu askari na nikashuka, nywele yangu ilikuwa imefika hapa, mavazi zilikuwa zimeparara. Nilikuwa na watoto wangu wawili ambayo ni mapasha. Wakati nilipopata mjomba wangu alisheka mpaka akaanguka. Nikaangalia nyuma, nikasema, na huyu wangu yangu anacheka nini? Wakati anafungua macho anacheka tena mpaka anaanguka. Wakati alipo gain conscious aliniambia, kweli ulifutwa kazi? Nikajua alikuwa ananishekelea. Lakini siku ya leo, wapendwa, nataka kutangaza ya kwamba anapokuja kwangu anapiga simu kwa mlango ya kwanza, anapiga kwa geti ya pili, anauliza kama nitaingia ama sitaingia. Shangilia Bwana vizuri. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi ni mshuhuda ambayo nimemwona Mungu katika maisha yangu. Walionidharau siku ya leo wamenijoin na tunaenda pamoja.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Mimi nataka siku ya leo tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu, ninataka uinue imani yako, ujue ya kwamba kuna Mungu na Mungu ambaye ameinua Daudi ndiyo tunahubiri siku ya leo. Wewe ni Daudi ya siku ya leo, wewe utakuwa mfalme. Daudi ya siku ya leo wako wapi? Mama ya Daudi ya siku ya leo wako wapi? Baba wa Daudi wa siku ya leo wako wapi? Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sifa. Ni wangapi wamebarikiwa? Ni wangapi wanainua imani yao juu siku ya leo? Mtoto yatima ako hapa akihubiri siku ya leo akisema Yesu ni Bwana. Wakati tulikuwa Marsabit, kama kuna vita, ule anapelekwa vita ni Jeremia, ambayo ni mimi. Ninajua vita zaidi. Kama ni kurusha risasi, mimi ni namba moja. Kama ni kufuata na hata shifta, nilikuwa namba moja. Lakini siku ya leo, Bwana asifiwe.
Yes.
Kuna wakati nilienda pale Ngong nikienda kuhubiri,
Yes.
nikachelewa kidogo kidogo, nikakuja nimevaa nguo. Yule ambaye tulikuwa naye Marsabit akaanza kuuliza, kweli kuna mahali kumeharibika? Akaulizwa kwa nini huyu anakuja kutafuta nini? Akaambiwa yeye ndio mhubiri wa siku ya leo. Akatoa machozi yake, akapiga magoti, akasema Mungu anatenda, akasema Mungu anaweza.
Hallelujah, Yesu.
Kama umebarikiwa sema amin.